Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kaskazini mwa Tanzania, GODBLESSLEMA, aliyekuwa ameshikiliwa nchini Kenya baada ya kudaiwa kuingia nchini humo kinyume cha taratibu, ameachiliwa. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche anayo taarifa zaidi.
Kwa mjibu wa wakili wa Lema, Profesa George Wajackoyah, mbunge huyo wa zamani alikuwa ameambatana na familia yake akielekea jijini Nairobi kwa ajili ya kutafuta makazi ya muda kabla ya kukamatwa na kuzuiliwa eneo la Kajiado kwa kuwa nchini Kenya kinyume cha sheria.
You arrest the person with his family saying that amepita kwa mpaka because hakuonyesha kitambulisho. Tumeambiwa na serikali ya Tanzania. Wewe ni nani? Tanzania ni serikali yao ni nini kwa Kenya? Ulipataje uwezo wa kuambiwa na serikali ya Tanzania? Hiyo ingeenda through the Ministry of Foreign Affairs.
Hata hivyo, wakili wa Lema Profesa Wajackoyah ameithibitishia ITV kwa njia ya simu kuwa mteja wake ameachiliwa huru. Hata hivyo, amekataa kutoa maelezo zaidi.
Yes, ameachiliwa. Hatutaweza kujadiliana kuzungumza mambo yote. Ili jambo la muhimu kwa sasa ameachiliwa. Mambo ya mbele ita cross the bridge tukifika hapo.
Akiongea na wanahabari kabla ya kuachiliwa kwake, mbunge huyo wa zamani wa Arusha mjini Kaskazini kupitia chama cha Chadema GODBLESSLEMA amesema yeye na familia yake waliridhia kutorokea Kenya kwa sababu ya kuhofia usalama wao.
Nafahamu kwamba nimekimbilia Kenya kutafuta hifadhi ya maisha yangu, sio kwa sababu nimekimbia njaa ama nimekosa chakula, lakini maisha yangu na familia yangu yamekuwa bora sana kwa wakati huu. Lakini sifikirii kuondoka nyumbani milele kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hizo nilipokea taarifa serious na nimekuwa tailed na hata familia yangu imeconfirm.
Lema aidha akihoji kuwa sheria za kimataifa kuhusu kutafuta hifadhi zinamlinda baada yake kukimbilia nchini Kenya. Lema alikamatwa Jumapili jioni kwa kile kilichotajwa kama kukosa nyaraka zinazohitajika kuwa nchini.
Niliamua kuondoka nyumbani kuja huku, na nilisema siwezi kuondoka nikaacha familia nyuma. Kwa niko na mke na watoto wangu watatu, wao tayari wako Nairobi kwa ajili ya kuprocess masuala ya msingi ya kutafuta amani yao.
Mapema hii leo wanaharakati nchini Kenya na mashirika ya kijamii likiwemo Amnesty International yalikuwa ameitaka Kenya kutomrejesha Tanzania mbunge huyo aliyekuwa na hofu ya usalama wa maisha yake. Tayari mkewe na wanawe watatu wako hapa jijini Nairobi ambako wanatarajiwa kusajiliwa kama wakimbizi sasa. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.